Tunakula pamoja.
That today we are communing together.
Sasa tunaposema tunakula,
That when we say we eat,
hii ya leo ni keki ya upako.
this of today is anointing cake.
Upako ni nini?
What is anointing?
Upako ni nguvu za Mungu.
Anointing is the powers of God.
Sema amen.
Say amen.
Na wote waliozaliwa mwezi huu
And all those who are born in this month, we join them
tunaungana nao kuwaimbia happy birthday, lakini na sisi tunapokea upako.
to sing for them a happy birthday. But also we are receiving anointing.
Haijalishi uko wapi, popote ulipo unafunguliwa.
It doesn't matter where you are. Wherever you are, you are delivered.
Amen.
Historia yako inabadilika.
Your history will change.
Amen.
Ujumbe wa mwezi huu wangapi wanaokumbuka?
The message of this month, how many remember it?
Unasemaje?
What does it say? Change your language.
Mwambie jirani yako, badilisha lugha yako.
Badilisha lugha yako.
Leo unapokula keki ya upako, anza kuongea tofauti,
Today when you eat anointing cake, start speaking
Amen.
anza kusema tofauti.
differently. Start speaking differently.
Badilisha lugha yako, maisha yako yatabadilika.
Change your language. Your life will change.
Kuna lugha ya shetani na kuna lugha ya Mungu.
There is the language of the devil and there is the language of God.
Kuna nyimbo za shetani na kuna nyimbo za Mungu.
There are songs of the devil and there are songs of God.
Kuna msemo wa shetani na kuna msemo wa Mungu.
There is a speech of the devil and there's the speech of God.
Ndio maana Mungu wetu anaongea.
That's why our God speaks.
Mungu wetu lugha yake na kabila yake ni kweli.
Our God, his language and his tribe is truth.
Narudia,
I repeat.
najua unaweza kuwa Mchaga, unaweza kuwa Msukuma, unaweza kuwa Mnyakyusa, unaweza kuwa Mngoni, unaweza kuwa kabila yote ile.
I know you might be a Chaga, you might be a Sukuma, you might be a Nyakyusa, you might be Angoni, you might be any tribe.
Hizo ni kabila za duniani.
Those are the tribes of the world.
Na kuna lugha za malaika.
And their language is the angels.
Bible inasema niliposema kwa lugha za malaika,
The Bible says, when I speak in the language of man, the tongue of man, of angels, and then the important things
na katika mambo muhimu ambayo Yesu aliyaacha wakati anaondoka, alituachia lugha.
things that Jesus left them while he was living, he left to us a language.
Akasema, na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, watasema kwa lugha mpya.
He said, and these signs will go along to them who believe. They'll speak in a new language.
Sasa kuna lugha za kunena kwa Roho kupitia Roho Mtakatifu,
Now, they are the language to speak in tongues through the Holy Spirit, the language of speaking in tongues.
lugha ya kunena kwa lugha. Lakini lugha ninayofundisha hapa ya kwanza inaitwa kweli.
But the language that I teach here, the first one is called truth.
Maisha yetu hayaishi na mazingira tunayoyaona.
Our lives are not living with the environment that we see.
Hatuishi kwa vile tunavyoona.
We don't live on how we perceive.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Tunaishi kwa vile tunavyoamini.
We live on how we believe.
Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
The Bible says, my righteous will live by faith.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
My righteous will live by faith.
Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38.
The book of Hebrews, chapter 10, verse 38.
Waebrania 10:38.
Soma.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Wote sema kwa sauti. Ongeza sauti.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Kule nyuma kama unanisikia punga mkono. Ataishi kwa nini?
Kwa imani.
By faith.
Ataishi?
Kwa imani.
By faith.
Imani ni nini?
What is faith?
Imani tafsiri yake ni badiliko la lugha.
Faith, its meaning is the change of a language.
Yes.
Narudia.
I repeat.
Imani ni nini?
What is faith?
Imani tafsiri yake ni badiliko la lugha.
Faith, its interpretation is a change of a language.
Unaongea nini?
What are you speaking?
Ukiona yule mama aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12 anapona ugonjwa wake, ni kwa sababu alibadilisha lugha yake.
When you see that woman who had the issue of blood for 12 years, healed her disease, is because she changed her language.
Yes. Yes.
Biblia inasema yule mama akasema, nikigusa tu, nikigusa tu pindo la vazi la Yesu, nimepona.
The Bible says, That woman said, if I only touch, if I only touch the hem of the garment of Jesus, I'm healed.
Yes.
Mwangalie jirani yako, mwambie unaongea lugha gani? Muulize tena. Muulize wa pili. Lugha yako inasemaje?
What is your language saying?
Watu wengi wa Mungu lugha yao ni kushindwa, lugha yao ni kufa, lugha yao ni kuhangaika, lugha yao mpaka unakutana na mtu wa Mungu anamwambia jirani yake, habari za leo?
Most people of God, their language is defeat. Their language is death. Their language is struggling. Their language, until you meet the person of God, is telling his neighbor, hello,
Za mahangaiko.
how is your struggle?
Ukiniambia mimi hivyo nakwambia sihangaiki,
If you tell me that, I'm telling you I'm not struggling.
naishi.
I live.
Hello, pole na mahangaiko za misukosuko.
Amen.
Bible inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita
The Bible says, my righteous one will live by faith.
Yes. Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
haina furaha. Can you read in English?
In English, inasema, but my righteous one will live by faith.
Rudia tena.
But my righteous one will live by faith.
Mwenye haki wangu, mwenye haki wangu ataishi.
My righteous one will live.
Neno kuishi ni pana sana.
The word to live is very wide.
Kuishi sio kupumua tu.
Living is not only breathing.
Kuishi sio kutembea tu.
Living is not only walking.
Kuishi ni zaidi ya kupumua.
Living is more than breathing.
Kuishi ni afya.
Living is health.
Kuishi ni ushindi wako.
Living is your victory.
Ataishi kwa imani.
Will live by faith.
Atafanikiwa kwa imani.
Will prosper by faith.
Atauza kwa imani.
Will sell by faith.
Ataongezeka kwa imani.
Will increase by faith.
Atapona kwa imani.
Yes.
Will be healed by faith.
Atashinda kwa imani.
Yes.
Will overcome by faith.
Atastawi kwa imani.
Amen.
Will thrive by faith.
Atakuwa salama kwa imani.
Amen.
Will be saved by faith.
Bible inasema nasi tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
The Bible says, and we are protected by the powers of God by faith.
Hello?